Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kupata fursa. Nami nianze kwa shukrani kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza tangu niingia hapa bungeni nikiwa mbunge wa jimbo la Mbarali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kukishukuru chama, shukuru halmashauri kuu ya chama yangu na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa waliokuwa nayo na kurejesha jina langu ili nikawanie kiti hiki kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana wana CCM wenzangu wa jimbo la Mbarali kwa imani yao kwangu. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Mbarali kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mwakilishi wao bungeni. Niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa uwakilishi. Baadhi ya wabunge walifika Mbarali kusaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana. Mwisho, si kwa umuhimu, nishukuru familia yangu inayoongozwa na mume wangu kipenzi kwa mapenzi na umoja na mshikamano wao. Kwa niaba yao ninawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze sasa mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa maendeleo duniani ni watu, na msingi wowote wa utawala duniani ni watu, na maendeleo yoyote ambayo yanaweza yakafanyika yakaacha uchungu na maumivu kwa wanadamu au wananchi, hayo maendeleo si yenye tija. Ili maendeleo yawe yenye tija, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima yawe yanafurahiwa na wananchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wowote ili utekelezeke lazima uwe mpango shirikishi, ushirikishe wananchi. Lakini vile vile ili mpango uweze kupangika na ukatekelezeka, ni lazima mpango huo sekta zote zichukuliwe kwa uzito unaostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza kwa sisi Mbarali, mfano 2006 mpango wa serikali ilikuwa ni kutanua hifadhi ya Ruaha. Utanuzi wa hifadhi ile ulienda kuhamisha vijiji 10 na kata moja nzima ya kule kwetu Mbarali. Lakini mpango ule lengo lake, pamoja na kwamba mpango ulikuwa ni kuhakikisha mnaweka uhifadhi kwenye bonde la Ihefu na mtiririko wa maji kwenda kwenye mto Ruaha, mpango ule haukufanikiwa. Ni kwa sababu gani? Hamkushirikisha watu. Badala yake mpaka sasa uharibifu kwenye bonde la Ihefu umeongezeka kwa kasi zaidi. Sasa suluhu ya wataalamu wa taifa hili wanataka tena kuwahamisha wanambarali kwenye maeneo yale. Sasa hili jambo likanifanya niwe msomaji sana wa matatizo kama haya kwenye mataifa mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tukubaliane, sekta na mchango wa chakula kwenye taifa hili na kwenye bonde la Mbarali si jambo la kupuuzwa hata kidogo. Lakini sekta pia la uhifadhi si jambo la kupuuzwa. Sekta la utiririshaji wa maji kwenye mto Ruaha pia si jambo la kupuuzwa. Mambo haya yote matatu yana uzito sawa. Kwa hiyo wataalamu wa taifa hili na ninyi mliopata fursa ya kumshauri Mheshimiwa Rais, ni lazima msiwe wavivu wa kufikiri. Nilikuwa ninasoma ripoti mnamo mwezi wa pili mwaka huu, nchi 6 zilienda kupeleka Umoja wa Mataifa mipango yao ya kurejesha maeneo oevu. Mheshimiwa Profesa Kitila hapo unapenda sana kusoma vitabu. Sasa nami nakuomba ukasome ili mkashauriane vizuri kuhusiana na Mbarali. Nenda kasome mpango wa Zambia walivyofanya kurejesha maeneo oevu. Kasome mpango wa Gabon, kasomeni mpango wa DRC Congo, kasomeni mpango wa Mexico. Walifanya yafuatayo na Mbarali inawezekana kufanyika ili wananchi waendelee kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano na walivyofanya, nilivyosoma ripoti kwa udogo kabisa, na ni mambo ya kawaida, gharama ndogo kabisa kuliko gharama za kuhamisha watu kila baada ya muda fulani. Kwanza, Walianza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais ameshaifanya Mbarali na anaendelea kuifanya. Leo hii waziri wa kilimo yuko pale, kakaangu Bashe. Tuna miradi 6 ya umwagiliaji inaendelea. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 78. Mnatuhamisha twende wapi? Na licha hivyo, juzi nilikuwa namwambia hapa kakaangu Bashe, mna mpango gani wa kutujengea mabwawa? Kaniambia wanakuja kujenga mabwawa Mbarali ya umwagiliaji. Sasa mnawapeleka wapi hawa watu? Wakati mipango Mheshimiwa Rais ameshaanza. Lakini pili, wenzenu walichofanya, tunajua sheria za kufanya kazi pembezoni ya mito ni mita 60. Twendeni tukapande miti pembeni ya hizo mita. Na sisi wana Mbarali tuko tayari kuongoza zoezi hilo, lakini sio kuondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini la tatu, wenzetu wanachofanya ili kurejesha maeneo hayo, wanasema wanalima kwa msimu mmoja wa mvua. Wakulima wadogo wa Mbarali ndicho wanachofanya, wanalima msimu mmoja wakati wa mvua peke yake.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, anachokizungumza mbunge wa Mbarali, na mimi ni mjumbe wa kamati ya ardhi, uvivu wa wataalamu wetu, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa tulivyoenda kule, anawauliza kwa nini hapa mnawahamisha na hawa mnawaacha. Mtaalamu anasema hawa hawana miundombinu mizuri ya maji. Kwa anachokizungumza mbunge ni sahihi, wataalamu wetu ni wavivu wa kufikiri.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Nimeipokea kwa mikono miwili Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la Mbarali kama mlivyotuhamisha 2008, uharibifu uliongezeka zaidi. Leo ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja ni zaidi ya 170,000. Upi mkakati nyie wa kurecover hizo ajira? Eti tunaenda kupoteza ajira 170,000 kwa ajili ya kuhamisha watu. Na Mheshimiwa kaka yangu Mwigulu, nikuombe ungesitisha hata zile fedha zile za tathmini, mngeendelea kutujengea miundombinu Mbarali ili tuendelee kuwa salama. Tathmini hizo za nini? Wakati utaalamu unajulikana. Wenzenu nchi hizi kasomeni ripoti, wamefanya haya na yamewezekana. Leo wananchi wa Mbarali wamestopishwa. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, alimtuma makamu mwenyekiti wa chama hiki awaambie wananchi wa Mbarali walime, lakini yako maeneo ambayo walikatazwa kulima. Leo hii visukari, na Mheshimiwa dadangu Umi, ungepeleka vipimo kule katika wilaya ambao watu wanaumwa sukari na presha, Mbarali inaweza ikaongoza. Inaweza ikaongoza Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niombe sana jambo hili, hebu wataalamu wa taifa hili msiwe wavivu kufikiri. Yanapokuja masuala magumu na magumu ya wananchi, twendeni tukahakikishe wananchi wanafurahia maendeleo. Swala la utiririshaji wa maji ni muhimu. Mimi nimezunguka Mbarali wakati wa kampeni, hata kabla hapo tumezunguka maeneo mbali. Tumewashauri watu wa mazingira, Mbarali inapokea maji kutoka maeneo tofauti tofauti, ina vijito, mito ile imeziba. Mnasema utiririshaji wa maji kwenda Ruani ni mbaya. Tumewaambia nendeni mkachimbue yale mito vizuri ili mtiririko wa maji uende vizuri. Leo hii tunakwenda kuwaadhibu masikini wenye vieka viwili, vitatu, vinne. Ina maana kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hatuwajui watumiaji wa maji wakubwa Mbarali? Hapana, si sawa. Ni lazima ifikie wakati Mheshimiwa Mwenyekiti tumshauri Mheshimiwa Rais kwa kuangalia maslahi mapana ya wanambarali. Na kwa hili Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa hili inawezekana labda wenzetu labda sijui mnaogopa kuliwasilisha. Mimi binafsi nimemwandikia barua Mheshimiwa Rais nikamuone kuhusiana na hili, ili nikamueleze kama ninyi mnashindwa kutusaidia wataalamu wa taifa hili kupeleka maoni ya wanambarali na utaalamu halisi unaonekana. Nimemwandikia nimuone. Naamini Mheshimiwa Rais atanipa fursa nimuone, nimuelezee nini wanambarali wanataka. Na ninaamini kwa usikivu wake, kwa upendo wake wa wanambarali atatupa fursa, tutaliangalia upya swala hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru sana kwa kupata fursa hii. Niwaombe sana wataalamu na mnaoweza kumshauri Mheshimiwa Rais, mkiwa mnakaa, swala la Mbarali sio la kujadiliana kwenye karatasi kirahisi, si swala la kukaa na kujadiliana kwenye makaratasi. Chama cha Mapinduzi chenye serikali hii kiko na wananchi kwenye swala hili.
Wabunge waliokuja Mbarali wako na wananchi, lakini wabunge ni mashahidi waliofika Mbarali kwenye kampeni, wameona hali halisi ya wanambarali. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM, mimi mbunge wao, tuko na wananchi, na suala la kuhamisha si swala jema, na wanaofikiria kumshauri Mheshimiwa Rais hivyo hawawatendei haki wanambarali, hawamtendei haki Mheshimiwa Rais. Niombe sana tushauri vitu ambavyo vitakwenda kujenga hata morali ya wananchi. Twendeni mkamshauri vitu vya msingi Mheshimiwa Rais. Fikirieni wataalamu wa taifa hili, nendeni mkaanzishe vituo vya kufuatilia uhifadhi. Na mimi niwaambie kabisa, katika mpango wenu waheshimiwa, sijaona mkakati madhubuti wa mambo ya uhifadhi. Mnapenda kufanya vitu simple. Yaani tunafanya tu uhifadhi kwa maneno. Uhifadhi unataka investment. Wekezeni kwenye uhifadhi. Kuhamisha watu sio suluhu la uhifadhi. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata fursa, naunga mkono hoja. Asanteni sana.